Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Maneno ya Mungu yanasomeka hivi: Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone leo, mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanilia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Na wainua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli, napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo na nguvu utokao mashariki usiku kucha. Akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani yake, ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao, mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri wakawafuatilia, wakaingia ndani kati yao, kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri. Akayaondoa magurudumu ya magari yao, hata wakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari, ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka, bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawakukutia mbali hao Wamisri kati ya bahari. Yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari yao. Hakusalia hata mtu mmoja. Lakini wana wa Israeli wakaenda katika nchi kavu katikati ya bahari, Na hayo maji yalikuwa na ukuta upande wao wa kuume na upande wa kushoto. Ndivyo Bwana alivyookoa Israeli siku ile mikononi mwa Wamisri. Waisraeli wakaona Wamisri ufuoni mwa bahari wamekufa. Asubuhi ya leo naomba tuangalie ujumbe unaosema habari za safari msafiri. Mbona mnaguna? Habari za safari msafiri. Na kiini cha ujumbe wetu, endelea mbele. Lakini kichwa, habari za safari msafiri. Kiini cha ujumbe, endelea mbele. Biblia inasema sisi ni wageni na wapitaji katika hii dunia. Wenyeji wetu ni wapi? Mbinguni. Ni wasafiri. Lakini katikati ya hiyo safari kuna mambo mengi tunayopitia. Na ndio maana kichwa cha ujumbe wetu, habari za safari msafiri. Tunapokiangalia kitabu cha Kutoka katika sura yake ya kwanza, kinaeleza juu ya mateso ya wana wa Israeli, na hasa baada ya kuinuka mfalme ambaye hakumjua Yusufu. Sura ya pili inajaribu kuelezea kuzaliwa kwa Musa pamoja na maisha yake yote ya ujana. Sura ya tatu inajaribu kumweleza juu ya Musa na kichaka kilichokuwa kinawaka moto halafu hakifanyi nini? Hakiteketei. Na hapo ndipo Mungu aliposema na Musa juu ya mateso ya wana wa Israeli. Na Mungu akamtuma kwa Farao. Sura ya 4 tunapoiangalia, Mungu anampa ishara Musa kwa ile fimbo aliyokuwa anatembea nayo. Fimbo inageuka kuwa nyoka. Tunapoiangalia sura ya 5, tunamkuta Musa na Haruni sasa wanakutana na Farao kwa mara ya kwanza. Na hapo ndipo kazi ile ambayo Mungu amemtuma Musa inaenda kuanza. Sura ya 6 Mungu anatoa ahadi ya ukombozi. Ukiangalia sura ya 7 mpaka ya 12, pale pote pameorodhesha mapigo kwa Wamisri. 13 ni kuwekwa wakfu kwa mzaliwa wa kwanza na kuanza kwa safari ya kuondoka Misri. Katika sura ya 14 ambayo tumeisoma inaeleza juu ya kuvuka ile bahari ya Shamu. Wakati wana wa Israeli wanatoka katika nchi ya Misri kwa nguvu nyingi. Kumbuka yale mapigo aliyopigwa Farao na watu wake, iliwafanya wana wa Israeli waondoke kwa nguvu, waondoke kwa ushujaa, waondoke kwa kelele za shangwe, waondoke kwa vigeregere. Maana hata walipozuiliwa vitu vingine vibaki, wakakataa, wakasema tutaondoka na mali zetu, tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na kila kitu cha kwetu. Na wakachukua mateka hata wanyama na vitu vingine kutoka kwa Wamisri, wakaondoka pamoja navyo ili wakamtumikie Bwana. Waliondoka kwa furaha. Kwenye safari hiyo hakuna hata mmoja Aliyeelewa mbele watakutana na matatizo, watakutana na vikwazo, watakutana na majaribu, watakutana na shida, watakutana na mambo magumu ya kukatisha tamaa. Hakuna aliyetambua kwamba kuna mambo mbele yao yanakuja katika safari ile ambayo itawakatisha tamaa, maana wamemuona Mungu alivyowapigania, wamemuona Mungu alivyowatetea, wamemuona Mungu alivyosimama upande wao. Kwa hiyo mioyoni mwao hawakutegemea hicho kitu kama ambavyo wewe hukutegemea. Habari za safari msafiri. Ulipookoka hivi ulitegemea majaribu? Aliyekuhubiria, aliyekupa mwinjili, na wainjilisti watu wa ajabu, ndugu zangu, wainjilisti watu wa ajabu. Yaani hakuna mwinjilisti yoyote anayekuhubiri injili alafu anakuambia kwa Yesu kuna nini? Kuna shida, kuna matatizo, kuna majaribu. Kila mwinjilisti akasimama akizimbia kwa Yesu ni tambalale, kwa Yesu iko raha, kwa Yesu ni mteremko, kwa Yesu sasa ni mteremko. Sijui ni siku hizi kuna neno mnaita nini? Kitonga. Sasa kitonga kuna makorongo pale pembeni. Kwa Yesu hakuna. Wakati fulani nikiwa kwenye idara ya vijana nilipangwa kwenda Mwanza. Wakati nimeenda Mwanza tulikuwa na mkutano wa nje. Kijana mmoja akasimama akaanza kuhubiri. Ukija kwa Yesu utapendeza kama nilivyopendeza. Ukija kwa Yesu kuna wachumba wazuri. Ukija, ye hajaoa. Ukija kwa Yesu kuna magari. Ye nimemuona amekuja amepanda baiskeli wakati analetwa kwa mkutano. Lakini ukija kwa Yesu kuna nini? Kuna magari. Ukija kwa Yesu kuna hiki. Nikasikiliza ile injili, hao wameingizwa chaka. Hakuna hata mmoja baada ya kuokoka anayetegemea kupita kwenye majaribu, kupita kwenye shida, kupita kwenye dhiki. Maana injili unayohubiriwa na unayoipokea, ukiingia ndani tunaanza jitieni nira yangu. Oho, kumbe kuna nini? Kuna nira, halafu kuna mzigo, ila ni mwepesi. Duniani mnayo dhiki, tumeshaanza. Jipeni moyo. Mara siwaombei mtoke hapa duniani. Yesu mwenyewe huyo. Tuendelee kubaki hapa hapa, ila uwalinde na yule mwovu. Kwa hiyo kimsingi hakuna anayetegemea hayo. Lakini unapoendelea kuishi kwenye wokovu, unakumbana na majaribu na vikwazo na kukataliwa na kutengwa. Wakati mwingine wale wanaokuelewa hawakuelewi tena, na mpaka inafika wakati watu wengine wanakata tamaa ya kuendelea mbele kwa yale wanayopitia. Asubuhi ya leo Bwana amenituma nikutie moyo ya kwamba safari hii uendelee mbele. Lazima tuvuke, lazima tushinde, lazima mbingu tuziingie. Haijalishi mambo tunayopitia, lakini tunayemwamini ana uwezo, ana nguvu, ana mamlaka ya kufanya mambo makubwa kwenye maisha yetu. Habari za safari msafiri. Vipi unapoendelea na safari humo njiani? Mambo gani unakutana nayo? Vitu gani unakutana navyo? Na unajua wewe ni msafiri, ndio maana hata kwenye mfumo wa dunia, mfumo unatukataa. Yaani mifumo imetukataa. Yaani tunamhitaji Mungu ili tutoboe, kwa sababu mifumo imetukataa.
Mwanafunzi unayesoma chuo, sijui sekondari, hasa vyuoni huko, unamhitaji Mungu ili upasue, maana mifumo imekukataa. Kuna wengine wanatumia namna nyingine ili waweze kufaulu, lakini wewe uliyemwamini Yesu Kristo unahitaji juhudi ya ziada kumtafuta Yehova ili akufanikishe kwenye masomo yako. Unahitaji nguvu ya ziada, maana mifumo imekukataa. Kwa sababu hapa si tuko kwenye hema la muda. Sisi ni wageni. Sasa mtoto wangu hapa, afande, usiniulize passport. Ni mgeni mwenzio. Ila sio wahamiaji haramu we. Sisi wageni. Ni wageni. Kwa hiyo kila tunachokifanya tunamhitaji Mungu sana. Kila tunachokifanya tunamhitaji Mungu asimame upande wetu. Na ndio maana juhudi ya maombi ni ya muhimu sana katika kanisa lolote, ili tufanikiwe katika mambo yetu. Kwa sababu bila hivyo mfumo wa dunia umetutenga. Wana wa Israeli wakaendelea na safari kwa furaha. Yaani ambacho hawakujua, walikuwa bado wako safarini, hawajafika katika nchi ya ahadi. Umeokoka, hiyo ni hatua ya kwanza. Swala la kuendelea na wokovu ni hatua nyingine. Bado safari lazima iendelee. Na Mungu ni mwaminifu. Hawakujua atakutana na mambo gani jangwani. Tunapoendelea na wokovu hatujui mambo tutakayokutana nayo. Lakini pamoja na mambo yote unayokutana nayo, endelea mbele, uko ushindi. Imefika wakati Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wapige kambi karibu na bahari. Maana mbele kuna bahari, hawawezi kufanya nini? Kuivuka hiyo bahari. Wakapiga kambi karibu na hiyo bahari. Lakini wakati wamepiga kambi, mstari ule wa 10 ukisoma unasema hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli walipoangalia nyuma na kuona Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je? Wanaanza kumuuliza maswali. Kwanza wakaogopa sana. Jambo la pili wanamuuliza Israeli. Wanamuuliza Musa. Jambo la pili Biblia inasema wakamlilia Bwana. Jambo la tatu wakamuuliza, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hakukuwa na nini? Na makaburi katika Misri? Umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Yaani wanaona ni nafuu wangebaki kule kule. Na wanamwambia neno hili sio lile tulilokuambia. Inaonekana haya majamaa kumbe yaligoma kule. Kwa Bwana, sisi huku tunakula tunashiba, tuache tuendelee kuwa watumwa wa hawa jamaa. Lakini Musa anawaambia Mungu amenituma. Hapa wanamkumbusha maneno waliofanya nini? Unajua kuna wakati mtu akipita kwenye majaribu, akianza manunguniko, anaanza kukumbushia na mambo mengine. Yaani asipokaa vizuri na Bwana atakumbuka mpaka matikiti aliyoyaacha kule. Kwamba hii shida gani? Haya matatizo gani? Sasa sababu yako wewe na nyewe viongozi mna shida. Maana sababu yako wewe, angalia sasa. Hili manunguniko yakajaa kwamba tuliisha kuambia Musa, tulikwambia wewe. Tuache sisi tuendelee kuwatumikia hawa jamaa. Maana ni afadhali kuwatumikia Misri kuliko kufa jangwani. Yalikuwa maneno mazito.
Kwa kiongozi. Ukiangalia majibu ya Musa, Musa anawaambia watu msiogope. Maneno yenye matumaini. Wakati watu wananung'unika, umati mzima, mwanaume peke yake kasimama. Jamaa lilikuwa jasiri, halafu likautuliza mkutano, msiogope. Unajua, unamwambia mtu asiogope anayeogopa. Hawa jamaa wameshaogopa, halafu naambia asifanye nini? Asiogope. Lakini wasiogope, vumbi linatimka. Misri, wa Misri, maskari wale pamoja na magari yao na farasi, vumbi linatimka, wanaume wanakuja, halafu wewe unawaambia watu wasiogope. Angalau ingeonyesha dalili yale majamaa yamefanya nini? Yamekata tamaa, yanageuka nyuma. Yaani neno usiogope linakuwa na nguvu kidogo. Lakini usiogope, halafu majamaa yanaendelea kuja. Ilikuwa ni neno gumu. Lakini Musa anasema kwa imani na anawaambia jambo la pili. Baada ya kuambia msiogope, anawaambia simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Watu wanakuja, alafu nawaambia wasiogope. Alafu baadaye kutafuta namna ya kuondoka mahali, anakuambia simama tu. Yaani jamaa adui anakuja alafu anakuambia wewe usiogope, wewe simama. Alafu na silaha yenyewe huna. Jamaa anakuja na magari na farasi. Ni askari hao wanakuja. Nyewe kwanza mlikuwa watumwa, hata vita vyenyewe walikuwa hawajajifunza hawa jamaa namna ya kupigana. Unajua ndio maana Mungu aliwazungusha akawazungusha, alikuwa anataka wafundishe vita watakapoingia kwenye ile nchi ya ahadi. Kulikuwa kuna watu wanaikalia, kuna watu wanakaa katika ile nchi, wajifunze namna ya kupigana, namna ya kwenda kuichukua ile nchi. Na Bwana anakupitisha kwenye majaribu, anakufundisha vita ili uwe chombo kizuri kwa ajili ya utukufu wake. Sio lazima baadaye njoo ufanyiwe maombi. Mtaombewa mpaka mtaota vipara kama vya kwangu. Ya mimi sikuombewa, hiki ni cha ukoo. Maana taabu ya sasa watu hawataki kuomba wenyewe, wanataka kufanya nini? Kuombewa. Yaani hiki kizazi kibaya hiki, kizazi kigumu, tunatumika kwenye kizazi ambacho ni cha ajabu, kizazi kinachotaka raha tu, kizazi kinachotaka ahadi ahadi tu, kinataka ahadi tu. Yaani kizazi ambacho kinapenda mambo yamenyoka nyoka tu. Yaani we uende tu halafu akuombee, pokea uende Ulaya, pokea, pokea nenda Ulaya, pokea unaenda Ulaya kufanya nini? Yaani ni pokea, pokea tu, pokea tu. Yaani imekuwa pokea, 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 pokea. Na dhambi zenu pokea, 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 pokea. Yaani hakuna toba, pokea, pokea. Kila kitu pokea, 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 pokea. Sikiliza, imani potofu hujibiwa kwenye madhabahu kama wanavyoitangaza wao. Na mimi huwa naijibu kwa ujasiri kabisa. Mtu mmoja akasema au siwage una nani? Nikasema nitaijibu kwa sababu imetangazwa madhabahuni, nitaijibu kwenye madhabahu hiyo hiyo iliyotumiwa. Na mimi naijibu hivyo hivyo kwenye hiyo madhabahu. Tunatengeneza kizazi cha ajabu, kizazi kivivu kivivu. Na unajua tunakoenda sasa tutakuwa na ndio maana kuna kizazi cha kubeti tu, yani kuna vijana naongea na vijana, yani yamekaa tu kila wakati, hayafanyi shughuli yoyote, lenyewe linaenda, wanaishi maisha ya kubahatisha tu, kubahatisha tu, kipata kidogo ameenda kubahatisha, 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 kubahatisha. Sasa hiki ni kizazi kibovu. Hiki kizazi kikiachwa hivi hatutakuwa na taifa endelevu huko mbele. Kizazi ambacho takwimu zinaonyesha hakitaki kuoa. Si ukweli? Kizazi kilichogoma kuoa hakitaki majukumu. Kizazi kivivu. Na mataifa yaliyoendelea yanataka kuwaletea midoli ili muoe midoli. Au hamjasikia nyie si wasomi? Mmeshasikia eh? Mnataka kuletewa hiyo ndio, yani muioe hiyo, maana hiyo haina shida.
Haihitaji matumizi yoyote. Wanaita kodi ya mezani huachi. Ukiondoka baba, umeondoka mwanaume. Linakaa tu hapo. Sasa hiki kizazi ambacho hata sisi wahubiri tunataka kukitengeneza kizazi cha namna hiyo, hakuna. Lazima tupate kizazi kinachoweza kujitegemea, kizazi chenye uwezo kufanya kazi, kizazi ambacho kitapambana kwa ajili ya kufanya kazi zao, sio kinaishi maisha ya kubahatisha. Sikiliza, wewe kama ni kijana una nguvu, wakati tukiendelea kumsubiri Bwana, lazima utafute nini cha kufanya. Hata kama umesoma, kabebe zege mwanangu, kabebe zege mwanangu, kabebe tofali mwanangu, upate kitu cha kwako wewe mwenyewe cha kujaza tumbo lako na matumbo ya rafiki zako na majirani. We vipi? Sasa yani kijana amekaa tu, kijana amekaa, inaamka yani usingizi mpaka hapa, mpaka saa 3 kijana limekaa tu ndani, limekaa tu ndani, limekaa tu ndani. Kasi kutembea tu na vibahasha kila siku, na kibahasha, na kibahasha, na kibahasha. Wakati tunamsubiri Bwana, uwe na kitu cha kufanya hapa. We vipi? Uwe na kitu cha kufanya. Lazima uwe na kitu cha kufanya. Nasema uwe na kitu cha kufanya. Kwani nyewe vipi? Na wewe binti unakaakaa tu, wewe unakaakaa tu, unakaakaa. Unajua mimi nikija kuolewa nasubiri tu watanipaga zawadi, tutakuletea maplastiki. Hakuna zawadi siku hizi, tunafungasha nini? Liboksi likubwa, alafu umemleta kijana msanii anatembea kama anapepesuka kama zito namna hii, kumbe hamna kitu ndani. Tumekuletea vikombe vya plastiki, masahani ya plastiki. Utakula jeuli yako, na wavivu wote wataolewa na wavivu wenzao. Maana kuna mavijana mengine linaangalia halifanyi kazi, halafu nasema bwana baba mchungaji, nayo tuna shida baba mchungaji, mimi nimempenda yule. Ukimuuliza nimemwomba Bwana, kumbe hajamwomba Bwana kazi. Kaona yule ana nini? Ana kipato kidogo. Kwa hiyo unataka kwenda kuolewa, unataka kwenda kuoa mshambani. Kafanye kazi kwa mikono yako. Zima, halafu linakaa linang'ang'aa macho. Mwanaume lazima uwe na pochi. Wallet lazima isome. We kijana vipi? Kapige mzigo mwanangu. Mimi nawaambiaga vijana kanisani, mimi nisingekuwa mchungaji, mimi ningewakimbiza kweli. Mwana kuta kijana limekaa kaa. Kuna wakati fulani niliambiwa nimefika, mimi nianza huduma mahali nikafungua kanisa, baadaye kanisa fulani nikapata matatizo, akasema nenda matengenezo huko. Kwa hiyo nikaondoka nikaanza na moja kwa hapo matembea hapo. Nikaanza na moja. Nilipokutana pale nikakutana watu wanampa sifa kijana mmoja. Sasa bwana kijana huyu ni mtumishi mzuri. Akasema ehe, sifa ya kwanza ya utumishi mzuri. Akaambia huyu ukimhitaji wakati wowote anakuja. Nikasema hapa pana shida. Huyu sio mtumishi mzuri. Yaani kimhitaji wakati wowote anakuja. Akasema mchungaji, yani huyu ndiye tunayemtegemea. Ukimhitaji wakati wowote anakuja. Nikajaribu. Siku nyingine nikampigia saa 12, baba mchungaji anakuja sasa hivi huyo. Siku nyingine nikapiga saa 3, baba mchungaji anakuja huyu. Siku nyingine nikasema ngoja nijaribu mtumishi mzuri. Nikapiga saa 12, baba jioni huyu hapa. Nikamuuliza unafanya shughuli gani? Nilitegemea aniambie baba mchungaji, saa hizi saa 12 nimejihimu, niko kwenye kibarua, lakini baada ya kumaliza mchungaji ulikuwa unasemaje ili nione kama naweza nikaomba ruhusa nije nikusaidie hiyo kazi unayotoa. Mimi ndio nataka mavijana ya namna hiyo. Unaliita saa 12 liko hodi. Habari za safari msafiri. Kuna mambo mengi. Yaani kwenye hii safari kuna mambo mengi. Tunatengeneza kizazi cha ajabu. Na hawa ndio wanaotusumbua kwenda yaani akishikia imani yoyote imekwenda kaenda kwa. Kasikia kabeba, kasikia hiki kabeba, kasikia hiki kabeba, kasikia hiki kabeba, kasikia hiki kabeba. Yaani wanataka muujiza, muujiza yani usiokuwepo. Hata Mungu anamwambia Musa, Musa Acha kulialia, una nini mkononi mwako? Anawaambia ninayo fimbo. Una nini wewe? Lazima kizazi kirudi mahali sahihi. Tuelewe nini Mungu ametuitia. Na wengine wana mafundisho ya ovyo, wanasema kazi. Unajua hizi kazi zingine hizi ni laana. Biblia imeandika inasema mimi nitakuwa kichwa, sitakuwa mkia. Sawa. Muktadha wa hilo andiko lisome vizuri. Kwani kuwa mkia, yaani ukifanya kazi fulani, hao wengine wanazofanya hizo kazi ndio wamekuwa mikia. Sasa lazima kizazi kirudi mahali pake. Jina la Bwana libarikiwe. Tuwe na kizazi ambacho kinajitegemea, kizazi ambacho kinakuja madhabahuni kinalia mbele za Bwana, kizazi ambacho kinatakiwa chenyewe kiombe, sio kuombewa, kinatakiwa kiwakilishe mambo yake mbele za Bwana. Hicho ndio kizazi tunachokihitaji. Na Musa anawaambia jambo lingine, kwamba hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Ila kumbuka maneno aliyowaambia, msiogope, simameni tu. Ila Wamisri wanaokuja hamtawaona nini? Ila wanakuja. Na jambo la nne anawaambia Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Mwanaume akamaliza. Amemaliza, Wamisri wanaendelea kuja na magari yanaendelea kuja. Mwanaume kaona hapa, Unajua unaweza ukasema maneno ya imani halafu baadaye huoni we mwenyewe nini matokeo. Mwanaume akageuka mahali Biblia inasema Mungu akamuuliza Musa, mbona unanililia nini? Kwa nini anauliza ile swali, mbona unanililia mimi? Inaonekana mwanaume alienda akajificha mahali baada ya kusema maneno ya imani. Halafu anaona vumbi linatimka, jamaa wanakuja. Na amewaambia wafanye nini? Wasiogope. Halafu wafanye nini? Wasimame. Halafu jambo la tatu, atawapigania atawanyamaza kimya. Halafu hao wa Misri mnaowaona hamtaona tena nini? Ila ndio wanakuja. Sasa nafanyaje mwanaume? Wanakuja. Halafu akawaambia hawataona milele, ila majamaa yanakuja. Inaonekana Biblia haijasema hapo, lakini kwa nini Mungu anamuuliza kwa nini unanililia? Mbona unalia Musa? Inaonekana alienda mahali mwanaume akagalagala, akapiga magoti, akamuomba Bwana, akamlingana Bwana. Mungu sasa anatoa majibu yake. Sasa majibu ya Mungu sikiliza. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Mbona unanililia mimi? Kwa nini unanililia mimi? Jambo la pili, Mungu akawaambia, waambie wana wa Israeli waendelee, waendelee. Kuna bahari lakini waendelee. Kuna majaribu lakini waendelee. Kuna vikwazo viko mbele yao, endelea. Kuna vitu vinakuzuia usiende, endelea. Ni kama kuna ukuta umesimama mbele yako, lakini nasema endelea. Ni kama kuna kitu kinakuzuia, lakini leo nimekuja kukutia moyo ya kwamba mwanangu, endelea mbele, mwanangu, songa mbele, pamoja na mambo ambayo yanakuja. Mungu akabadilisha maneno ya Musa, akaambia hawatauona utukufu wa Bwana, hawatapiganiwa kama wataendelea kukaa hapo mahali walipo, ili niwapiganie, ili niwatokee, ili nionekane. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele katikati ya majaribu, endelea mbele katikati ya shida, endelea mbele katikati ya vikwazo vilivyokuzuia, endelea mbele kwa jina la Yesu. Bwana kutokee, Bwana aonekane, Bwana kafanye muujiza. Lakini ukiendelea mbele hakuna kulia. Waambie waendelee mbele. Halafu na wewe inua fimbo yako. Neno la Mungu ndiyo fimbo yako. Neno la Mungu ndiyo dira yetu. Katikati ya majaribu unafungua Biblia, unakuta andiko linakutia moyo, linakutaka uendelee mbele.
Katikati ya shida ukisoma neno la Mungu unakuta kuna andiko linakuhuisha tena linakurejesha mahali pake uweze kusonga mbele. Hii ndiyo dira yetu, hii ndiyo fimbo yetu ya Musa, hii ndiyo fimbo ambayo tukiishika hii tunaendelea mbele, hata kama kuna vikwazo vimeinuka juu yako, lakini kwa msaada wa Bwana lazima tushinde. Kwenye jaribu lako iko njia. Bwana atafanya njia. Bwana atafanya njia. Lazima uvuke salama, hata kama umenenewa ya kwamba mambo yako hayawezekani, kwa jina la Yesu inawezekana kwake aaminie, aaminie, aaminie. Asubuhi ya leo na kutangazia inawezekana. Unajua hali ngumu ya uchumi isikufanye utengane na Mungu. Uwe karibu na Mungu, maana hapo ndipo kwenye muujiza wako. Mungu analo jambo kwa ajili yako, na kutia moyo, usikate tamaa. Uko muujiza kwa ajili yako. Bwana na kitu ataenda kufanya. Hata kama umekata tamaa, kuna kitu ataenda kufanya. Mungu akawaambia, waambie waendelee mbele. Bahari iko mbele yao, lakini songa mbele. Majaribu yako mbele yako, lakini songa mbele. Kuna vitu vinakuzuia, songa mbele. Wakaingia kwenye ile bahari, wanaendelea. Ameipiga ile bahari na maji yamegawanyika, ukuta mkono wa kuume, ukuta mkono wa kushoto. Unajua nilikuwa nalitafakari tu hili kwamba yani unapita kwenye bahari halafu huku maji yamesimama na huku maji yamefanya nini? Halafu wakapita wao vizuri kwenye kapeti la mchanga, waheshimiwa. Yani nikalichukua lile kama ilikuwa kapeti la mchanga, halafu wanapita wale jamaa, maji yamesimama huko, halafu bahari yote kwa waheshimiwa. Jamaa wanapita kwenye nchi kavu, wanaenda wanaenda, hafu jamaa wasivyojua. Yaani unajua kuna wakati Mungu huwa anafanya vitu. Unajua unaweza ukafungiwa mlango namba 1, ukafungiwa mlango namba 2, unataka uingie namba 3 nga, unataka uingie namba 4 nga, unataka uingie namba 5 nga, namba 6 nga, halafu nabaki hapo huelewi sasa, maana yote imefanya nini? Imefungwa. Sasa Mungu kuna kipindi anafanya hivi, anafungua namba 1 kuanzia A mpaka Z, alafu yote inakuwa wazi. Wa yote. Sasa shetani hawezi kufunga yote. Anahangaika kufunga huu umefunguliwa, anahangaika kufunga huu umetokea hapa, akihangaika umechomokea hapa, akihangaika baadaye anachoka naamua kuacha. Lile taifa wakapita kwenye nchi kavu, maji yamesimama, na Mungu anawaambia nyewe sogeeni tu. Wakasogea wakaingia. Alipowasubiri wameingia wote kwenye bahari. Mwimbaji mmoja anasema hivi wa zamani kwamba walipita mapito yasiyo ya kwao. Yaani wakaingia kichwa kichwa kwenye mapito yasiyowahusu. We usifate nyayo za simba, utaumia. Wakaingia. Kumbe ulikuwa mtego huo baba. Mtego kawategea. Wakati wameingia wote, akakongoroa yale magurudumu ili spidi isiwe kubwa wasije akawafikia. Maana hao wanatembea, wao wanakuja na magari yale yanayokokotwa na farasi, na si unaelewa spidi ya farasi, wana mbio wangewafikia. Akasubiri waingie, akakongoloa magurudumu, na Biblia inasema magari yale yakawa mazito, ni kama tairi linapanja linatembelea nini, rimu. Kwa hiyo hayaendi. Baadaye wenyewe wakagundua, Mungu anawapigania Israeli kinyume chetu hawa. Wakati wanakurupuka wanataka wakimbie, wana wa Israeli wameshavuka. Mungu akamwambia sasa, fimbo hiyo hiyo uliyeitumia nyosha tena mkono wako. Akanyosha, akapiga maji, maji yakarudi wa wa wa, hakuna heshima tena, hawa sio wenyewe. Wa, yakawatambua, yakapindua pindua. Mwishoni kabisa wanaona maiti zimekaa ufuko. Mungu amewapigania kinyume cha adui. Mungu atakupigania. Na Biblia inasema zamu ya alfajiri, ile zamu ya alfajiri Mungu akachungulia. Yaani kwenye zamu ya alfajiri ndio Mungu alipofanya vitu pale. Zamu ya alfajiri akaondoa malaika aliyekuwa mbele yao, Akamrudisha nyuma. Sasa we simama nyuma, walinde na maadui. Akaondoa nguzo ya moto iliyokuwa mbele yao, akamwambia nguzo rudi nyuma. Wakarudi nyuma ili kuweka wigo kati yao na maadui. Bwana atakulinda, Bwana atakutetea. Leo nina ujumbe tu wa kukutia moyo, Bwana kutetea. Kuna mtu anapita kwenye mambo magumu, Bwana atakutetea. Nakwambia zamu ya alfajiri yako inakuja. Iko zamu ya alfajiri, Bwana atachungulia. Hata waliokalia, kuna watu ambao kuna vitu wamevikalia, kuna ahadi zako wamezikalia, kuna mambo yako ambayo ilitakiwa, kuna haki yako iliyokaliwa. Natangaza zamu ya alfajiri, Bwana anaenda kuwachungulia, Bwana anaenda kuwachungulia. Zamu ya alfajiri Bwana atawachungulia na haki yako inaenda kupatikana. Nitangaza hili, hata kama kuna jambo unafuatilia, zamu ya alfajiri inafika. Yawezekana kesho si Jumatatu. Amka mwanangu, nenda kachukue haki yako, kachukue haki yako. Nenda Jumatatu kachukue haki yako, nenda kachukue haki yako. Wengine tarehe 1 mwezi wa 8 mnapata haki yenu iliyokaliwa. Kuna majitu yamekalia haki yako, natangaza kaichukue haki yako. Acha kulala usingizi, zamu ya alfajiri kwako imefika. Kachukue haki yako, kachukue haki yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kachukue haki yako, kachukue haki yako. Walioikalia Bwana amewachungulia, Bwana amewachungulia, Bwana amewaona. Lazima waachie, lazima waachie, lazima waachie lile ambalo haliwezekani. Tunatangaza kuwezekana. Lile ambalo walikunenea tunatangua kwa jina la Yesu. Maneno mabovu yaliyosemwa kwa ajili yako ninayatangua kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti. Zamu ya alfajiri lazima ifike. Ni kweli tunasafiri duniani, ni wapitaji duniani, kuna mambo mengi, lakini tunaye aliyeshinda, tunaye mshindi yuko mbele yetu. Mshindi ni Yesu. Yesu yupo jemedari wa vita, hata tuacha, hata kupungukia. Lazima atafanya mambo kwenye maisha yako. Umekata tamaa, umevunjika moyo. Asubuhi ya leo usivunjike moyo, maana yuko Bwana. Na wengine wamefika mahali anaona kama imani ndio hivi sasa, basi mimi naacha, maana nimemuomba Mungu sioni jawabu. Nakwambia liko jawabu, nakwambia uko muujiza, nakwambia yuko Bwana, atakupigania, atakutetea tu. Acha kuogopa, acha kuogopa. Asubuhi ya leo Bwana amenituma kwako nikutie moyo, wewe uliyekata tamaa, uliyevunjika moyo. Wengine wamekatishwa tamaa na mambo ya mahusiano, kila anayekuja na kukataa, kila anayekuja kukataa. Na kwambia zamu ya alfajiri, Bwana yuko aliyemchungulia, atakuja kwako na huyo atajitambulisha kwa wazazi wako. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu, maana Bwana tunamtumaini Bwana, tutalitaja jina la Bwana wakati wengine wanataja fedha zao. Ni kweli fedha hatuna, ni kweli mali hatuna, lakini tunalo jina lipitalo majina yote. Jina hilo ni jina la Yesu Kristo, lina nguvu, linaokoa, linaponya, linabadilisha, linahuisha. Asubuhi ya leo uko muujiza wako.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.